Je, unahitaji tangazo la biashara yako au tukio lako? Karibu kwetu AD Promotion. Tunatengeneza matangazo ya makampuni mbalimbali na watu binafsi kwa gharama nafuu sana. Nani unaamini kwamba kwenye hii dabi timu yako Simba inaingia kama underdog kutokana na rekodi za hivi karibuni, ikiwa kuna michezo mingi kuanzia mchezo ambao mlifungwa goli 5 na kuendelea, mlikuwa mmefungwa goli 5 mkafungwa goli 2-1. Mchezo unaofuata ambao ulikuwa ni Ngao ya Jamii, wamewafunga goli 1-0. Huu mchezo wa 4, unaamini kwamba mnaingia kama underdog?
Tukiangalia kwenye makaratasi tutaingia kama underdog, lakini kwenye pichi ndio itakayoamua siku zote. Ila kwenye makaratasi rekodi hazidanganye. Kama wanavyosema kioo kidanganye. Ukikichekea nacho kinacheka, ukikinunia nacho kinakununia. Sawa? Lakini tukienda kwenye pichi majibu yataenda kupatikana pale. Katika michezo mitatu no doubt wametufunga yote. Sawa? Hatuwezi kukataa. Wametufunga kwenye michezo miwili ya ligi msimu huu, wametufunga kwenye mchezo wa Ngao ya Jamii, lakini unaambiwa nyota njema huwa inaonekana asubuhi. Walianza na goli 5, wakaja na goli 2, wakaja na goli 1. Hiyo dalili gani? Dalili njema au dalili mbaya katika maisha?
Kinachofuata ni nini? Ni sare.
Nadhani wewe unajua, wewe umesoma. Sawa? Kama ulikuwa nafasi ya kwanza, umekuja umeshika nafasi ya pili, umekuja umeshika nafasi ya tatu. Kinachofuata maana utashuka zaidi, utaenda kwenye top 10 huko. Utatoka kabisa pale juu ambaye ulikuwa unatamba pale. Utaenda huko.
Kinachofuata mnawafunga au sare?
Ndio maana nimekwambia kwenye makaratasi wao wanaenda na rekodi ya kutufunga mara tatu. Haipingiki, lakini mpira unachezwa wapi? Kwenye pichi. Tutaenda kujua msimu huu wao na sisi kwenye ligi kuu nani atakuwa bora. Ngao ya Jamii ni ufunguzi wa ligi, watu tumetoka kwenye mazoezi magumu. Nadhani uliwaona wao. Mechi imeisha wamelala uwanjani. Wachezaji wetu muona wale waliotoka sabu wote wamepasha mpaka mechi inaisha. Sijai kuona. Lakini kocha wetu Fadlu ametufanyia pale. Ndio maana kocha huyu anasivia makocha wote barani Afrika. Na huyu msimu huu nakuahidi anaenda kuwa kocha bora barani Afrika. Sio Tanzania tu. Anaenda kuwa kocha bora barani Afrika. Kwa sababu mpira anaujua, ameshaucheza mpira, ameuishi mpira, anafahamu. Yaani amezaliwa kwenye mpira. Na ndio maana hata anapofanya sabu hakosei. Ndio maana ukuta watu wanalalamika kwenye mechi na Coast baada kumfanyia sabu Mavambo kutoka, watu wakalalamika. So Mavambo mechi zote hajawahi kutoka. Huyu sio mfalme. Sawa? Huyu sio nabii. Muda wote linaweza yeye hawezi kuwa kila siku atakuwa kwenye performance ile ile. Game imeshakataa. Huwezi kumng'ang'ania mtu kwa sababu huyu kila siku anacheza. Lazima atoke aache wenzake, pengine atakuja kuleta kitu. Na ndio maana alimtoa kwenye ile game. Wapo baadhi ya watu wamelalamika, lakini kwa sisi jicho la tatu tunajua kocha ameona kitu. Sawa? Kutoa sare kwenye ile game sio sababu ya Mavambo kutoka. Sawa? Sisi wenyewe kuna sehemu tulijilea, jamaa zetu wakatupiga shoti. Ndio sehemu kwenda kujilaumu. Kwa hiyo naamini mchezo huu watu wanaoingia kwa matokeo yao waje waingie na matokeo yao. Ili naamini baada ya mchezo kuisha tutabaki wana Simba tu. Kwa sababu naamini hatuwezi kukubali kuingia kwenye rekodi ya kufungwa mara 4 mfululizo. Kila rahisi tu hivi. Kwa sababu sisi na wao ukizungumza kwenye ubora, si bado ni bora. Wao bora kwa baba na mama tu. Lakini sisi bora kwenye taifa zima. Lakini wao bora kwa baba na mama tu. Asa, kwa nini wao bora kwa baba na mama watusumbue? Hela hawana. Sawa? Sehemu ya kuishi hawana. Wanatanga tanga, leo wako kwa John, leo wako kwa Shabani, kesho wako kwa Juma, kesho wako kwa Bakari. Hivi watu wao kukusumbua katika maisha. Na ndio maana tumeamua kuongeza nguvu msimu huu. Tumetumia kauli ngumu ya Kizalamo. Wanatumiaga kauli nyingine za Kiingereza tu huko, sawa? Lakini do die si nini? Lakini leo tumetumia kauli gani? Ubaya ubwela. Hili ni neno la Kizalamo na Wazalamo wenyewe ndio sisi. Ukicheza na Mzalamo utavuna mabua.
Sasa Mnandi, tumalizie kwa hapo. Young Africans wana wachezaji ambao mara nyingi wamekuwa wakisurubu Simba. Tumeona mchezaji kama Prince Dube wakati yuko Azam amekuwa na bahati ya kuifunga Simba. Maxi Mpia Nzengeli amefika kwenye dabi mbili, nadhani amepata mabao. Dabi ambayo waliwafunga goli 5 na dabi ya juzi ikawapa ushindi wakachukua Ngao ya Jamii. Labda hii inaweza kuwa advantage kwa wao wachezaji wa kuchungwa zaidi na kikosi chako cha Simba.
Hakuna mchezaji pale wa kutusumbua sisi, kwa sababu sisi hatuna beki, sisi tuna ukuta. Sawa, alafu golini tuna gorofa. Yaani hapa kwenye defense tuna ukuta jiwe. Yaani sio defense kama fence ya nondo sio ya nini. Sisi tuna ukuta wa zege uliochanganywa na kila kitu na nondo ziko ndani yake. Sawa? Alafu pale golini tuna gorofa. Yaani uvuke ule ukuta alafu ule kulivaa gorofa. Wewe utafunga wapi? Mpira unaweza kupita gorofani. Una nguvu gani za kupigisha mpira ufike juu gorofani? Gorofa 12. Kwa hiyo naamini wao watu wao watakuwa wanapiga mark time pale katikati. Watacheza sana sindimba pale. Sawa? Watacheza sana sindimba pale katikati. Alafu sisi tutakuwa muda wote tunaweka kambani, tunarudi tunashangilia tu. Sawa? Tunaweka kambani, tunarudi tunashangilia. Mimi niwaambie tu wakaloge wakafanyeje. Ila tutapokutana pale tarehe 19 waje kwa wingi na wavae jezi zao. Wasifanye kama kwenye Ngao ya Jamii ujue hawakuvaa jezi. Wengi wamekuja na t-shirt zao za kawaida wakijua kwamba wanaenda kufungwa. Mimi nawaomba tu wavae jezi zao vizuri kwa sababu wamesema wanakuja kutukuna kipele. Kwa hiyo waje vizuri, sawa? Waandae kucha zao ziwe kali kwa sababu kipele huwezi kukikuna kama huna kucha.
Waje na kucha nzuri, waje kutukuna vizuri hicho kipele ambayo wamekiona pale Msimbazi. Sawa, eh? Wakune. Na wakikishindwa baada ya game watatuambia kile kipele wamekiona kwenye mwili wa nani. Si hichi kisemaji cha mchongo ambaye nimekwambia nishakiambia live juzi kwenye mechi ya timu ya taifa.
Sina naye.
Na hasira naye kweli kweli, kwa sababu mwenzake kashavishwa msuli. Kajifanya kutuiga kuvaa msuli, kujifanya Mwarabu, kauacha Zanzibar, kaja pale bandarini kapewa msuli anao mpaka leo kwenye familia yake. Sasa bado huyu naye zawadi yake atakuwa nayo. Na ndio maana nilimwambia pale, ulishatuambia tuna kipele, utatuonyesha hicho kipele tarehe 19. Live nimemwambia.
Bwana amekuwa akitoa maneno ya kuwakera, aliwaambia mtofikisha mechi 5 na kweli mmetoa sare. Mechi hii anasema mnafungwa tena mnalia.
Yeye alibeti, kwani kauli yake ya kwanza unaikumbuka aliongea nini? Si aliongea kwamba Simba haiwezi kuqualify kwenda makundi. Kwa Tanzania itaqualify timu moja. Simba makundi kaenda kwenda. Sasa kama angekuwa yeye kile anachokisema kinatimia, kile basi kingetimia. Hapa kabeti. Na ile mechi ndugu zake wamemtetea ili mradi asizalilike. Wameacha shughuli zao. Kuna wengine wameuza mpaka vibanda kuloga ile mechi mradi Simba atoe sare. Na wakafanikiwa. Ila tumwambie kujiuzuru kwake kuko pale pale. Hizi kauli anaendelea kuzitoa. Sawa? Unaambia siku zote ukimuona mtu katika maisha anaelekea kufeli utamuona. Ataanza kuongea maneno kila siku asiyoeleweka. Mimi nimwambie tu kwenye hii game nishaomba jeshi la polisi. Akishaona kashakandamizwa kuanzia goli 3 kuendelea, wasimruhusu kuondoka na gari yake, hatusubiri.
Kwani mna mpango wa kuwafunga Yanga goli nyingi? Umezungumza kuanzia goli 3 kwenda mbele.
Sisi ndio historia yetu. Ukiingia kwenye mfumo sasa tunaga kanuni ya kugongwa goli moja. Aligongwa Oloya hapa goli 7. Kila mtu alipiga hesabu Oloya ndo anaenda robo finali. Hakika chezea tena kwenye makundi. Hakuna timu yote ilifanya hivyo. Sio kwenye ligi.
Yanga hii yenye akina Chama, Shedrack Boka.
Hii timu ya kawaida, timu ina rekodi Tanzania bara hiyo timu. Yaani timu unajua ukichukua, mimi nataka kuniamsha usingizini saa 8 usiku. Rekodi yake iko hapa. Rekodi zake zote ambaye anatuzidi sisi ziko Tanzania bara tu. Ukimtoa Tanzania bara, hana rekodi hata hii, anamzidi Simba.
Amefika finali michuano ya CAF kule shirikisho.
Sisi ndo wa kwanza, hakuna jambo ambaye kaanza yeye. Hata ubingwa wakati unaanza alianza kuchukua nani? Ubingwa huu unaanza ligi 65. Bingwa alikuwa nani mwaka 65?
Baki CAF Mnandi watasema kwamba ile kombe alikuwa shirikisho kipindi kile.
Nataka nikuulize, wao leo hii wakiuliza wana makombe mangapi? Wanasema wana makombe mangapi? 30. Mwaka 65 ligi ilikuwa inaitwaje? Kama wakitaka hiyo kauli wanazungumza saizi, wao wamecheza shirikisho, sasa tukicheza shirikisho. Tukitaka idadi yao makombe 30, wameanzia wapi? 65. 65 ilikuwa inaitwaje? NBC Premier League. Hapa karibuni ilikuwa inaitwa Vodacom Premier League. Leo hapo tukiwatoa hao tuseme wenye ligi yao NBC tu, watakuwa na makombe mangapi? Si matatu. Nasema matatu, si mawili. Kwa sababu mawili ilikuwa Voda. Sawa. Kwa hiyo kuna watu wanashindwa kujitambua. Yaani wanatofautisha imamu wa msikiti akibadilisha darizi, akivaa nyeupe baada ya kuvaa ya ugolo wanasema imamu kabadilika. Hao ni watu ambao wanashindwa kujitambua. Msikiti ni ule ule na imamu ni yule yule. Sawa, eh? Kikubwa kabadilisha darizi. Kwa hiyo yale majina yamebadilika, ni muunganiko wa baadhi ya vitu, lakini yale mashindano ni yale yale, yamebadilika majina tu. Kwa hiyo wao wanatakiwa wajitambue. Hiyo Champions League sasa hivi ilikuwa inaitwaje zamani? Hiyo klabu bingwa. Zamani kwa sasa inaitwa ligi ya mabingwa. Sio klabu bingwa. Sasa watu watakuwa wajitambue. Sasa huyu anaongea vitu ambavyo hawajitambui, ndio maana nakwambia hao kwa sababu wanakwepa vitu ambavyo wasivyovijua, kwa sababu wanakaa kwenye carbon dioxide. Sasa tunaenda kuwaonyesha pale, hamtaki kukaa kwenye hewa chafu, natakiwa muje pale kwenye oxygen. Sawa, hewa ambayo inatoa mimea sasa ndio tunavuta. Hewa ambayo tunatoa sisi mimea ndio itakuwa ivute. Unaenda kuvuta hewa ambayo inavuta mimea wapi na wapi? Wewe utakuwa na hali nzuri. Kwa hiyo mimi binafsi niwaambie tu, tukutane Lupaso, majibu yataonekana. Mbivu ipi na mbichi ipi? Ulichokivuna, ulichokilima ndio utakachokivuna wapi? Tarehe 19.
Sasa tumalizie kwenye ile. Hii ni peji kubwa sana Afrika, inaitwa African Soccer Zone. Wao wametoa kikosi cha dabi. Umeona kikosi chao kilivyo hivi? Wametoa kikosi cha dabi. Yaani wamecombine wachezaji ambao wamecheza michezo kadhaa lakini pia wamefanya vizuri. Hiko ndio kikosi wakicombine wachezaji wa Simba na Young Africans. Hii inakupa tafsiri gani? Wachezaji wako wanaonekana wakiwa watatu kwa wao wanavyo.
Yani hawa ni watu ambao yani sikuseme si nikwambie nini, ndio maana nikwambia hawa ni watu wa kuvuta hewa ya carbon dioxide. Ukishavuta hewa ya carbon dioxide huwezi kuwa na uelewa uliokaa sawa sawa, kwa sababu umevuta hewa chafu. Yani unayotoa wewe inatakiwa mimea ivute. Wewe sasa inayovuta mimea ndio unavuta wewe, utakuwa na hali gani kibinadamu? Mimi ndio maana nakwambia hicho anachokizungumza kushindwa kutambua. Haya maneno yote haya, ngebe zote, kebei zote zitaisha tarehe 19. Hivi kwanza nakwambiaje, alotoa hiyo nani?
Hawa sio wa Tanzania. Hawa wanaitwa African Soccer Zone.
African Soccer Zone wanatokea nchi gani?
Hawa sio Tanzania.
Wanatoka nchi gani katika bara la Afrika?
West Africa.
East Africa, sawa, nchi gani?
Fahamu vizuri nchi gani, lakini ni West Africa.
Huyo msanii tu mmoja tu anaweza kawa hata barani Ulaya, lakini bwaga bwaga Ulaya wapo. Kwani hamna bwaga bwaga Ulaya? Juzi limekuja bango la Mayele pale kwenye mechi ya national team, limevaa jezi ya timu ya wananchi. Pale Mayele anahusika kwenye klabu ya wananchi. Anahusiana nini kwenye mechi ya timu ya taifa? Lakini wananchi wamekuja wamevaa jezi za nini za Kongo, wameshangilia taifa la Kongo, lakini watu hawazungumzi hayo.
Jezi za Kongo zilikuwa nyingi, wale wa Kongo walikuja na magari mangapi? Kwa hiyo kuna Watanzania walikuja na wamevaa jezi za Kongo na wamelipa tiketi, sababu tiketi ukivaa jezi ya Kongo huwezi kuingia bure uwanjani. Kwa hiyo waliovaa jezi za Kongo wote wamepewa tiketi. Umenunua tiketi ndio uingie uwanjani. Kwa hiyo walivaa na waliingia kwa ajili ya kuiziaki timu yao ya taifa na wameiziaki, wameshangilia. Lakini si watu angalii. Tunachoangalia sisi tuna focus kwenye mipango yetu. Kwa hivyo vitu unavyoviona humo, hivyo ni vitu vya janja janja. Sio walikuwa wanaambiwa wako nafasi ya 4 barani Afrika, nafasi ya ngapi? Lenki ilivyotoka kwa nafasi ya ngapi? Na poti zilipopangwa wamepangwa poti namba ngapi? Sio namba 2. Kwenye kundi lao mkubwa nani? Sio Mazembe. Simba kwenye kundi lake mkubwa nani? Pamoja na Waarabu wawili. Niambie wewe Babu Ali. Sasa hivi kila mtu tushapanga mpaka tarehe ishapangwa.
Simba yuko juu.
Ana Waarabu wangapi?
Wawili.
Yeye kwenye kundi lake mkubwa nani?
Mkubwa Simba.
Mazembe si anatuzidi kwenye lenki barani Afrika. Wao walikuwa nafasi ya ngapi? Si ya 9. Simba sio ya 7. Tumemzidi nafasi ngapi Mazembe? Sio 2. Sasa wao ndo baba wao ambaye tumemzidi sisi nafasi 2. Ndio maana nimekwambia mbingu na ardhi zitakutana pale Lupaso.
Mazembe ashaye kumfunga, ukitafsiri hivyo Yanga ashamfungaga Mazembe.
Wakati Mazembe anafungwa na Yanga akiwa kwenye mazingira gani? Yaani mtu unamwona kafungwa mikono, kafungwa miguu. Wewe ukiambiwa pigana naye huyo mtu atakupiga. Hata kama ni bondia ambaye anaweza kupigana kweli, kafungwa mikono na miguu. Wewe hujafungwa hata mkono wala mguu, kapigane naye. Nani anapigwa? Yule bondia nguli ambaye kafungwa mikono na miguu au wewe ambaye hujafungwa mikono na miguu?
Mazembe alifungwa mikono na miguu.
Sasa kwani hujui? Sasa ndio maana nimemwambia. Soma, kwani Mazembe wakati Kobola, Manji pale alipata hasira pale, mashabiki waliingia bure, nilikuwepo ile mechi. Hawakufa pale. Si aliwapiga pale Thomas Ulimwengu. Wakaenda kule wakachezea chuma 4. Mimi nakwambiaje? Msimu huu, sawa eh? Msimu huu watambe wafanyeje? Sisi tuna kipele. Mimi nataka hicho kipele hicho. Baada ya game watuonyeshe hicho kipele kiko kwenye mwili wa nani. Mimi baada ya game mimi nina hasira na hichi kipele hiki. Hao watoe na peji zao za mchongo, tukutane pale Lupaso. Hao wao watabadilika. Watapanga kikosi cha watu wa Simba, watakuweka timu nzima, amweke hata mtu mmoja bwaga bwaga. Baada ya mechi kisha hao hao. Sawa, sawa ndio watakuuza mchongo kila siku kwa sifa yao jamaa. Hii mitandao hata wewe unaweza kutengeneza ukajifanya uko Uingereza kumbe uko hapa hapa Kidimbu FC.
Mimi nikushukuru sana wana Mnandi.
Asante sana, kutakia majukumu mema.
Je, unahitaji tangazo la biashara yako au tukio lako? Karibu kwetu AD Promotion. Tunatengeneza matangazo ya makampuni mbalimbali na watu binafsi kwa gharama nafuu sana. Karibu kupata matangazo ya audio, video na matangazo ya picha pamoja na huduma ya MC kwenye matukio mbalimbali, mfano harusi, birthday party, kipaimara na kadhalika. Tunapatikana Kigamboni Mikwambe Maliasili, Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0719178740. AD Promotion, ubora wa kazi yako ni wajibu wetu.